Tondoroni oye!
Siku moja baada ya wananchi wa kijiji cha Tondoroni, kata ya Kiluvya, wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, kupaza sauti zao wakieleza kuwa wanashindwa kushiriki katika shughuli ya sensa ya watu na makazi kwa kuwa kijiji chao hakionekani kwenye ramani, mkuu wa wilaya hiyo Nickson Simon amefika eneo hilo kuwasikiliza. Mara baada ya kuzungumza na wananchi hao, wameeleza kuwa sasa wapo tayari kuhesabiwa, huku akimuomba DC Nickson Simon kutatua mgogoro wa ardhi katika kijiji chao. Akizungumza mara baada ya kikao hicho, mkuu wa wilaya hiyo anaeleza.
Kimpango, kulingana na ilivyokuwa imepangwa, eneo hili lilipangwa kuhesabiwa siku ya kesho, kwa sababu Kiluvya ni kata kubwa, ina zaidi ya watu 10,000, si ndio? Kwa hiyo na kuna hiyo moja, watu wengi walikuwa wanaamini watahesabiwa tarehe 23, lakini kuna hiyo sintofahamu ya tarehe 23. Lakini pia hapa kulikuwa kuna mipaka ya vijiji na mipaka ya majina ile ya kisensa. Kwa hiyo wananchi pia walikuwa kuna hiyo sintofahamu kwamba sisi tunaitwa Tondoroni, lakini mipaka ya kisensa inasoma kama Kiluvya. Lakini pia wananchi hapa wanapenda kwa sababu Kiluvya imepanda kuwa mamlaka ya mji mdogo, wao wanapenda hapa iwe kitongoji cha Tondoroni kwa sababu ilikuwa ndio hadhi ya nini ya kijiji. Kwa hiyo ni swala ambalo tumekubaliana na nafikiri Jumatano tutaliweka sawa. Ila wananchi wenyewe wako tayari kuhesabiwa. Makarani wa hapa kama unavyoona wapo na kesho wanafika. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, wana Kisarawe na watu wengine ni kwamba zoezi hili ni endelevu, linaenda zaidi ya siku 6. Kwa hiyo kwa wale ambao labda hawakuhesabiwa siku ya jana wataweza kuhesabiwa leo, wanaweza kuhesabiwa kesho na kesho kutwa. Na kwa sababu pia sensa mwaka huu inachukua taarifa nyingi, kwa hiyo ndio maana inakuwa sio rahisi kukava eneo lote kwa siku moja. Lakini kwa wananchi tumeelewana, tuko vizuri. Hizo sintofahamu za siku ya kuhesabiwa, sintofahamu za mipaka na majina ya kisensa tumezimaliza, na kama ulivyoona wao wenyewe wamesema kesho tunahesabiwa na makarani wamefika, na wala haikuwa sintofahamu ya sensa, ilikuwa ni sintofahamu tu ya ufahamu wa mchakato wenyewe. Siku ya tarehe 23 na kuextend ukubwa wa maeneo na idadi ya makarani. Lakini tuko sawa, tulianza upande huu, nafikiri kesho tuko upande huu.
Aidha, diwani wa kata ya Kiluvya Aidan Kitale amesema shughuli ya sensa itaendelea na pia wataendelea kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro wa ardhi katika kijiji hicho.
Umefanya mkutano na wananchi hapa kuhusiana na sintofahamu ambayo iliibuka siku ya jana kuhusiana na zoezi la sensa. Na kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Nickson, kwa kuweza kufika kwa haraka, maana jambo limeibuka jana, lakini leo ameweza kufika pamoja na viongozi wengine wa chama na serikali. Tumefika hapa kwa ajili ya kutatua sintofahamu hiyo. Bahati nzuri tumekubaliana na wananchi kwamba swala zima hakuna shida ya kisensa, kwa maana wananchi watahesabiwa, ila tu kwa sababu eneo hili lina mgogoro baina ya wananchi na jeshi na kuna kesi ambayo iko mahakama ya rufaa la kuhusiana na mipaka na umiliki, hilo litaendelea. Na nimeshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametuongoza vyema kwamba zoezi la kisensa liendelee, lakini siku ya Jumatano, kwa maana ya wiki ijayo, Jumatano wiki ijayo ataweza kufika hapa sasa kwa ajili ya kujadili hayo mengine ambayo ni masuala mazima ya kimipaka, kiutawala na mambo mengine yamefikia wapi. Kwa ni hayo tu, na nishukuru kwamba zoezi la sensa kwetu sasa ukiachana na mkwamo huu, maeneo mengine zoezi linaendelea vizuri. Nashukuru sana.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi hao wanaowakilisha kaya 263 huku idadi yao ikiwa ni zaidi ya watu 2000, mwenyekiti wa kijiji hicho Saidi Hamed anasema,
Cha msingi kwanza, siku ya leo nimefurahi katika ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kutuweka wazi katika mfumo huu wa sensa. Hilo ndio kubwa ambalo nililolishukuru. Kulingana na mengine yote, nafikiri yatakuja kuzungumzwa siku ambayo aliahidi mkuu wa wilaya tuje tuzungumze naye. Hilo naliwekea pending kwanza, kwa sababu bado kichwa changu hakijatulia, na nawaomba wananchi wangu watulie, wasiwe na papara, kwa kuwa mwenyewe ameshaahidi atakuja. Basi na mimi nashukuru kwamba siku hiyo Mungu atuweke tukiwa wote salama, na mheshimiwa wetu anavyoondoka aondoke salama, na siku hiyo wote tukutane tukiwa salama. Nafikiri hili swala tutaliweka vizuri.
Mara baada ya kikao hicho kumalizika, wananchi wakapewa elimu ya sensa na kisha shughuli ya kuwahesabu ikaanza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.